Tena mtazamaji, shukran sana kwa kuendelea kwa nasi. Rashid Changani anasema ufisadi na wizi huwezi shindana na mwenye nguvu. Mwingine anasema kwamba ni Wexi anasema idara ya mahakama kila wakati iko katika vita na serikali. Ni lazima hizi ngazi mbili za utawala ziweke tofauti zao kando na waweze kushirikiana katika kumtumikia mwananchi, na idara ya mahakama ikome kusupport impunity. Na wanachelewesha sana haki kwa wale ambao wanashiriki katika mauaji, corruption na kuweka juhudi zao zote katika kupigana na serikali. Kapedo Shem anasema kutoka Mtwapa, Kilifi County, serikali iheshimu maamuzi ya mahakama, sio kulazimisha vitu kwa njia ambayo wao wanataka. Mwingine anasema ni Matsabi the Great, anasema ni kwa sababu kila kitu kimewekwa siasa, na serikali inataka kuwa favored. Haya, leo Kiswahili kimepotea. Mwingine ni Kinuthia Kevin anasema kwenye mahakama kumejaa ufisadi. Mwingine ni James Mutua anasema serikali iko juu ya mahakama. Mwingine All Kenyan, sheria ni kwa wananchi wa kawaida pekee, haki imekuwa ya matajiri na viongozi, maskini hana lake. Mwingine Ashton Wright anasema waliambiwa we shall revisit. Haya. Mwingine anasema ni Ronald, wanasema wanajificha kwa nyuma ya ile kauli ambayo walisema kwamba we shall revisit. Mwingine anasema ni kwa sababu hakuja kuwa na mshauri mzuri kati ya serikali na mahakama. Labda niingilie hapo kwa Lumalas kwa sababu tulipomsikia juzi Jaji Mkuu Martha Koome alisema kwamba atatumia mbinu zote kuona kwamba migogoro inasuluhishwa, ikibidi kuketi na rais waweze kusuluhisha baadhi ya vitu ambavyo vimekwama, ataketi na rais ili suluhu kupatikana. Je, unadhani kwamba kulihitaji kuwa na mshauri ama mwelekezi kati ya idara ya mahakama na serikali ili angalau kuwe na wanaweza kuzungumza kwa sauti moja, wanaweza kuketi katika meza moja na washauriane na wapate suluhu kando na kurushiana lawama kila wakati?
Zubeda, mimi kama mwanasheria, mwanamke na mwana Mkenya, nafurahi sana kwa Martha Koome kuwa jaji, kupata kazi ya CJ, Chief Justice. Na nimefurahia kusikia hoja kwamba kuna mmoja wale ambao umesoma hoja yake ambaye alisema sio vizuri kukuwe na vita dhidi ya mahakama ama kuonekana ya kwamba kuna vita dhidi ya mahakama na utendaji ama executive. Ni vizuri wapate njia ambayo wanaweza wasiliana. Ukiangalia katiba yetu ya sasa, kama kuna kitu ambacho katiba inasema kabisa, imesisitiza ni ya kwamba kuwe na mawasiliano kati ya the different arms of government, kukuwe na mawasiliano, wafanye kazi pamoja kutumikia wananchi. Sasa kama kuna vita ama shida zozote, mimi nimefurahi kusikia kwamba kwanza hata ule Martha Koome alisema kwamba atapata njia zote aongee hata na rais waweze kutatua shida ambazo ziko. Nikubalie niongee kuhusu maagizo ya mahakama kuhusu majaji wale ambao walifaa kuapishwa, wale majaji ambao walikuwa 41, lakini mmoja hata akaaga akingoja kuapishwa. Ni jambo la huzuni sana. Lakini hawa majaji jamani, kabla waende kufanya hizo interview, na nyinyi wote mliona zile interview pale Judicial Service Commission, very serious interviews. Wakaenda wakafanya, wengine wameacha ofisi zao, wameacha kazi, mpaka sasa hawajaapishwa. Jambo kama hilo inafaa ya kwamba mtu kama viongozi wa zile mikono tofauti ya sheria wakae pamoja, waweze kuongea. Nataka kuona kama Martha Koome ameenda kukaa na rais, wamekaa pamoja, wamekubaliana, waulize rais wakinywa chai, tutafanya vipi juu ya shida nini, na kukera roho sana kuapisha hao majaji, na ni vizuri waapishe, ni nini naweza kufanya? Unajua, waelewane pia, si lazima kupigana vita, lazima mawasiliano.
Naam.
Naam, Mark, wewe binafsi unaona kumekuwa na migogoro mingi, sio sasa tu ukiukaji wa maagizo ya mahakama, kumekuwa na migogoro mingi tangu wakati wa jaji mkuu mstaafu David Maraga, hivi kwamba hata mambo ya bajeti, kuapishwa huko kwa majaji na kadhalika, vitu kama hivyo viliweza kuathirika kutokana na kutoelewana baina ya ngazi hizi mbili za serikali. Sasa hivi, je, unadhani Martha Koome ataweza kufungua ukurasa mpya? Tutaona mambo tofauti, tutaona ushirikiano bora baina ya ngazi hizi mbili za serikali, na itahitaji nini kuboreshwa kwa uhusiano baina ya ngazi hizi mbili ili mwananchi asiwe ndiye mwenye kuumia na kupoteza haki?
Nadhani Martha Koome, na nampongeza sana kwa kupata kazi kama mwanamke wa kwanza katika nchi yetu ya Kenya kupata kazi hii ya kuwa jaji mkuu, lakini nadhani ana nafasi kubwa sana ya kutengeneza yale ambayo yalienda mrama katika wakati wa Maraga. Cha kwanza, jambo ambalo linahitajika zaidi ni jambo la kuongeleshana, ya kuketi chini na kusikizana, kwa sababu tukianzia katika pale ambapo mwenzangu ameacha akisema kwamba kuna majaji 40 wamebaki hawajaapishwa. Shida si kuapishwa, shida ni kwamba waulizane kati ya rais na jaji mkuu, ni mbona hawa 40 hawajaapishwa, na ni njia ipi ambayo tunaweza kufuatanisha tuseme kwamba ataapishwa kwa namna gani? Kwa sababu rais alisema kwamba wengi wao ni wafisadi, na tusiwe waongo hapa tudanganye Wakenya kwamba hatuna majaji ambao ni wafisadi. Tunajua majaji ambao wamenukuliwa kwamba wanachukua watoto kwa nguvu kutoka kwa wazazi, wanafanya mambo ambayo ni ya kimagendo. Kuna wale ambao wamesaidia kama wale akina Akasha Kenya walikuwa wakienda kwenye majaji wanapewa magari, wanapewa mapochi ya pesa, ilisemekana kula Marekani, wakienda Marekani wanafungwa katika miezi mitatu. Ndio kuna shida nyingi katika serikali zote mbili, serikali ya mahakama na serikali kuu. Lakini tusijidanganye kwamba hakuna mambo ambayo yanafaa kujadiliana, wanafaa kuketi chini wakubaliane, kwa sababu mimi kama Mkenya wa kawaida nitasema si haki kabisa kwamba rais akikubali kwamba jaji fulani ambaye tunamjua ni mfisadi aingie katika cheo kubwa katika mahakama, haifai. Lakini wakati ule ule wanafaa wakubaliane, waketi chini waseme kwamba tutaendelea aje mbele. Cha pili ni kwamba Martha Koome lazima atafute ile ambaye ni bajeti ambayo inafaa kuhakikisha mahakama kwamba imeacha kuwa mahali ambapo kesi zimeenda kuketi kule na kudhoofika na kuzeeka kotini badala ya watu kupata justice ambao wanahitaji. Lazima mahakama ifanye kazi yake kwa kasi, na katika hiyo kasi lazima ongeze kasi zaidi katika kesi za ufisadi ambapo ni Wakenya wanaumia zaidi. Kwa sababu utaona kwamba mahakama wako na haraka sana kusema kwamba Kenya Meat Commission haifai kwenda kwa jeshi bila public participation, lakini hawana haraka kutuambia kwamba Kidero alituibia huku Nairobi au la, Sonko alituibia huku Nairobi au la.
Yeah.
Hizi kesi zote Rotich alituibia kama Wakenya akakunywa Kimwarer yote peke yake au la.
Lakini unajua katika kesi hizi za ufisadi wamesema mara kadhaa, sio kwamba ni uamuzi ambao unaweza kutolewa peke yao, ni lazima waweze kupata ushirikiano kutoka idara nyingine, lazima ushahidi uletwe na kadhalika.
Sasa tunajua
Hawawezi kuamua tu kwa sababu ya tuhuma kwamba mtu fulani ni mfisadi. Ushahidi umeletwa ambao unathibitisha kweli kwamba anayetuhumiwa kuwa mfisadi ni mfisadi, kwamba hawawezi kuwa ni wao wanashikilia uamuzi peke yao, lazima kuwe na ushirikiano na asasi nyingine za serikali.
Sikatai Zubeida, lakini kwa ukweli kuna kesi nyingi mno ambazo zinaweza kupelekwa kwa mwendo wa kasi, kuongezea pia zile idara ambayo ni ofisi ya DPP ambayo ndio inaleta zile ushahidi katika kotini, zinaweza harakishwa kwa sababu wale wanapewa muda, wanaambiwa kwamba sikiza, kesi fulani itasikizwa siku fulani, ushahidi huu ambao unafaa kuletwa siku fulani. Si jambo ambalo koti haziwezi. Ukitaka kuniambia kwamba kesi zote, mbona kesi kule Marekani hazichukui muda ambao huu unachukua?
Haya.
Mbona kesi kule Uingereza hazichukui muda huu? Ni kwa sababu kuna ufisadi na ule ulegevu ambao uko katika koti zetu, na lazima tukubali pia kuna kosi.
Kwa sababu hatuna majaji wa kutosha, kazi ni nyingi, kesi ni nyingi, jamani.
Kwani majaji wote, kuna mamagistrate walikosa kuwekwa kule? Kesi hizi nyingi ziko katika ofisi za mamagistrate, haziko kwenye High Court wala Court of Appeal. Sonko sasa hivi yuko kwenye High Court kweli?
Wakili, kesi ya Sonko iko kwenye High Court.
Sasa huwezi sema ni kwa sababu huwezi sema tu ni kwa sababu kuna ufisadi kwenye kotini.
Aya.
Wacha nikwambie bwana,
Aya.
Hujanijibu lakini wakili, hujanijibu.
Kidogo muda umekwisha, hatuwezi kuendelea, lakini bila shaka inaonyesha kwamba kuna tatizo mahali, tatizo ambalo linastahili kusuluhishwa endapo Wakenya watapata haki, endapo Wakenya watapewa nafasi ya kupata haki, kwa sababu vita hivi vya panzi ama huwa vinasema fahari wanapigana, Mkenya ndiye anabaki kuumia.
hakuna mbadala.
Je, suluhu itakuwa nini? Tutakuwa tukiendelea kujadili masuala haya tuone endapo tutapata mwelekeo. Mtazamaji, narudi muda usio kwa mrefu na awamu ya pili ya taarifa za Dira ya Wiki, na kusihi usiondoke. Asanteni sana wageni wetu kwa kushiriki katika mjadala huu.